Na giza. Praise the name of the Lord. Na tumeona ya kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu ili sisi tuweze kupokea uzima na pia juu ya uzima tuwe na mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutembee na mwangaza ambao Yesu Kristo aliuleta. Wakati Mungu aliweza kufukuza Adamu na Hawa katika shamba la Edeni, walikuwa katika giza la mauti, walikuwa katika giza ya kuondokewa na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wameondolewa na Mungu akawaondokea. Na unaona ya kwamba kuondokewa na Mungu ni kama kuwa katika giza ya mauti. Lakini Yesu Kristo akaweza kuletwa arejeshe ushirika ambao tulikuwa pamoja nayo na Mungu wetu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ushirika ule ndio Yesu Kristo alitaka kurejesha. Upendo ule ambao Bwana alitupenda nao akituumba ndio alitaka kurejesha. Mwangaza tuliokuwa nayo ya kukaribia nguvu za Jehova ndio Yesu Kristo alikuwa anataka kuleta. Kwa hivyo siku ya leo tutaangalia kitabu cha Mathayo 5 mstari ni wake ni wa 14. Tuanzie mstari tu wa 13. Mathayo 5 mstari wake tuanzie tu hapo 13. Na Biblia inasema ya kwamba, tuanzie mstari wa 12. Biblia inasema ya kwamba furahini na kushangilia kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa kuwa maana ndivyo walivyoudhi wanabii waliokuwa kabla yenu. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika ikatiwa nini hata ikoree? Haifani tena kabisa, ila kutupwa nje na kunyang'anywa na kukanyangwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji huwezi kusitiri ikiwa juu ya mlima, wala watu hawawashii taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiungo, nayo yawangaza wote waliomo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona ya kwamba hili neno nasema ya kwamba sisi, tumeona imeanzia na kuwa ya kwamba sisi ni chumvi. Na unajua ya kwamba kuitwa chumvi ni kumaanisha lazima tuwe na ladha. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wewe mpendwa wa siku ya leo, hata wewe ambao katika online, ya kwamba sijui kama uko na ladha mbele zake Mwenyezi Mungu. Na unajua chumvi ndio ifanyike chumvi, kuna process ambayo hupitia. Tunaona ya kwamba chumvi masaa zingine huwa inakaa sana kabla haijaharibika. Kwa hivyo mpendwa, wakati tumekuwa chumvi, tunafaa tukae sana bila kuweza kuchafuka moyo. Chumvi tunaona ya kwamba inaweza kaa hata dukani hata miaka 20 bila kuharibika. Inaweza kaa siku nyingi sana ikingoja mnunuzi katika duka. Praise the name of the Lord. Hata sisi tunafaa tuwe chumvi ambao iko na ladha, tuweze kungoja Kristo Yesu mpaka atakaporejea. Kama vile ambavyo chumvi hukaa sana katika dukani. Na unajua ya kwamba wakati mtu amenunua chumvi anaweza kaa kabla hajarejelea tena. Na unajua chumvi ni kitu ambacho huwa kinatumika kila siku katika nyumbani mwetu, inatumika sana kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe mpendwa, ni mara ngapi huwa unatumika na Mungu? Kama wewe ni chumvi, unafaa kutumika kila siku. Praise the name of the Lord. Sio kusema ya kwamba nitatumika Jumapili peke yake kwa sababu Jumapili ndio siku ya kanisa. Nitatumika Jumapili peke yake ninapoingia katika praise and worship. Nitaingia Jumapili peke yake wakati ninaenda kunena neno. Hapana. Tumeona ukiwa chumvi lazima utumike kila siku manyumbani. Praise be to God. Sijui kama wewe umekubali kuwa chumvi. Mwambie Bwana, siku zote za maisha yangu ninataka unitumie kila wakati. Nataka unitumie katika kila njia. Na unajua chumvi ikiweza kosa ladha inatupwa. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba wapendwa, hata katika taifa la Kenya tukiweza kosa ladha katika taifa hili, Bwana anaweza tuchukua na kututupa. Kama vile imesemekana kwamba chumvi ikikosa ladha inachukuliwa na kutupwa nje na kukanyangwa. Masaa zingine wakati tunakanyangwa na shida, tunakanyangwa na maradhi, tunakanyangwa na ukame, Pengine ni ladha tunakuanga tumekosa. Praise the name of the Lord. Si Bwana tusaidie tuwe na ladha katika taifa la Kenya, tuwe na ladha katika kanisa letu, ili tusitupwe nje tukakanyangwe na maadui. Praise the name of the Lord. Inaendelea kusema ya kwamba katika mstari huo wa 14, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitiri ukiwa na mwangaza uliowashwa. Hauwezi washa taa yako na kuiweka chini, na kuiweka hata katika baketi. Hauwezi weka mwangaza wako chini ya meza. Lazima mwangaza wako uweze kuangaza na uweke juu ya mlima ambao utaangazia watu wote. Praise the name of the Lord. Lazima sisi Wakristo tukubalie tuseme ya kwamba katika taifa la Kenya tutakuwa mwangaza utakaoangazia taifa hili, hata kukiwa na ufalme wa giza. Tuseme ya kwamba mimi ambaye ni mwombezi sitakuwa ninaomba na kusema ya kwamba sitajitokeza mahali pale ati kwa sababu haujulikani katika taifa hili. Uko na uwezo ya kuwasha taa yako kupitia maombi na useme ya kwamba mwangaza wangu nitawakisha, sitakubali dhambi ifanyike katika jamii yangu, sitakubali dhambi na sitakubali ufalme wa giza ifanyike katika eneo langu. Praise the name of the Lord. Lazima tukubali wapendwa kuwa mwangaza, na Mungu hana haja tena watu ambao wanakataa kuwa mwangaza. Hawezi tishika. Hebu enda uangalie katika eneo lako, uangalie wakati serikali imekuja kuweka mulika mwizi, haiweki katika kila kikingi. Praise the name of the Lord. Utaangalia ya kwamba hata wakati our Reverend ameweka mwangaza katika kanisa hili, hajaweka kila trust, lakini hakujakosa kuwa na mwangaza. Praise the name of the Lord. Wacha kusema ya kwamba kama fulani ameshindwa pia mimi sitaweza. Sio lazima wakuwe na wao, lazima wewe ukuwe mmoja wao. Sikubali Bwana akuwe amekuweka taa katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Nimekwambia hata ukienda uangalie katika senta hii, uangalie zile taa zimewekwa usiku zilete mwangaza, hazijawekwa katika kila post, inawekwa hii, inarukwa hii. Sio lazima kila mmoja awekwe. Wewe ambaye umesema ya kwamba siku ya leo nimeokoka, nitakubali kuwekwa mwangaza, kuwa kama hicho kikingi katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Na unajua ya kwamba nimesema ya kwamba nitumie example ya zile taa ambazo ziko huko nje. Ukiangalia stima ambazo zimekuja hapa, imewekwa posti moja lakini imebeba waya tatu. Praise the name of the Lord. Hata we siku ya leo ni watu wangapi umebeba katika tangu wakati uliokoka? Wakati umekuwa na mwangaza, ni watu wangapi umemulikia? Ni watu wangapi umemulikia katika taifa la Kenya? Usiseme ya kwamba huyo sitamshikilia, kama amekataa kuokoka shauri yake. Unafaa kuwa na watu ambao umebeba katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Kama vile kikingi imebeba waya tatu za stima, kama kikingi ina uwezo ya kubeba waya, je, wewe mwanadamu ambao umenunuliwa na damu ya Kristo umebeba watu wangapi katika wokovu huu? Katika taifa la Kenya ni watu wangapi umeshikilia wakaokoka? Katika taifa la Kenya ni jamii ngapi umebebea mzigo? Usiseme uko peke yako hauwezi. Jina la Bwana litukuzwe. Lazima tukubalie kubebea hata watu wengine mizigo. Kuna watu wengine hawana uwezo wa kuomba. Ni jawabu lako wewe ambaye uko na mwangaza, uombee jamii ambazo katika giza. Kuna jamii zinateseka katika giza za ulevi, lakini wewe ndiye Bwana amechagua. Yesu Kristo akakufa msalabani ili wewe na mimi tukapate uzima na uzima milele, tuwe na mwangaza. Usiseme ya kwamba watoto hao sio wangu, hata wakilewa, hata wakifanya usherati sitashughulika. Tumeambia kwamba ndio mwangaza haina uhusiano na giza, lakini wakati andũ mainaga makauga ona thutha wa nduma yothe nene nĩ kũgĩaga ũtheri. Bwana asifiwe. Hata kukiwa na giza kubwa katika jamii yako, kukiwa na giza kubwa katika familia, kukiwa na giza kubwa katika taifa la Kenya, lazima kutakuwa na mwangaza, na mwangaza utaletwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usiwashe taa yako na useme ya kwamba nitaiweka Chini ya kitanda, nitaiweka chini ya meza, nitaiweka ndani ya bucket. Unasema ya kwamba mimi nitaombea tu watoto wangu, nitaombea tu nikiwa nimekaa hapa. Simama imara, useme ya kwamba nitakuwa taa na nitamulikia katika taifa hili la Kenya katika jina la Yesu. Hata kukiwa na hii mapepo ambayo imejiinua inasema ya kwamba kutakuwa na wanaume kuolewa juu ya wanaume na wanawake wanaolewana na wanawake, unafaa useme ya kwamba hiyo giza haitatawala katika jina la Yesu. Giza ya usherati haitatawala, giza ya umasikini na magonjwa haitatawala. Wakristo tukiwa na mwangaza. Wapendwa, katika taifa la Kenya, hili ni taifa na tunasema ya kwamba Kenya is the springboard of revival. Hatutataka mambo yote machafu yaweze kuingia. Lazima tuwe chumvi ambayo itakuwa na ladha, lazima tuwe taa itakayong'aa katika jina la Yesu. Na si Bwana tusaidie, mahali tunatembea, hata giza ikituona inatoroka. Praise the name of the Lord. Giza ya usherati ikituona inatoroka. Hebu jiulize, ni watu wangapi wanaweza kuja kufanya usherati hapa katika mchana huu? Ni watu wangapi wanaweza kuja kuvunja kanisani hapa tukiwa hapa? Ni watu wangapi wanaweza kuja walete vita kali hata wakiwa wamevaa mask wakuja hapa mchana? Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali ni hili, kwa nini ya eneo lako kuna giza ya ulevi? Kwa nini familia lako kuna giza ya usherati? Kwa nini katika taifa la Kenya watu wanatembea karibu na sisi wakiwa na uchafu na tunasema ni sawa tu? Si Bwana turehemu katika jina la Yesu. Ni watu wangapi hata mkienda family gathering wanakunywa pombe ukiwa tumeketi pale, unasema mimi niwekewe soda tu, mimi nimeokoka. Praise the name of the Lord. Si Bwana tusaidie kukaa katika environment ambayo inayofaa. Praise the name of the Lord. Unajua, nasema kukaa katika environment ni kusema ya kwamba tukae katika ukuu wa Bwana. Bwana anasema ya kwamba mimi ninaweza bila nyinyi, lakini sisi hatuwezi bila Mungu. Huwa napenda mfano nasema ya kwamba mtoto mdogo anaweza kubali kushikwa mkono na mama yake, naweza kuvukishwa katika barabara, lakini wewe, nani hapa ambaye anaweza kubali kushikwa mkono? Unajua kwa nini tunaweza kataa kushikwa mkono? Basi, ni kwa sababu tunaona ya kwamba tumetosheleka, tumefikania, hatufai kushikwa mkono. The same same watu wameapply katika Mungu. Bwana alikushika mkono sana wakati ulikuwa mdogo katika kiroho, lakini ulipoota ukamwachilia. Hakuna siku Bwana alituachilia. Kwani ni watu wangapi hapo walisema ya kwamba sitasikiwa tena? Unaambia mama yako niwachilie sasa, naweza jitembeza. Hivyo ndivyo watu wengi walifanya katika taifa la Kenya. Tulishikiliwa sana tulipokuwa katika magonjwa, lakini tulipopona tukasema niachilie sasa. Ni watu wengi walishikwa sana mkono wakati walikuwa katika shida, lakini walipofanikiwa wanasema najiweza sasa. Si Bwana tusaidie tushike mkono wake katika jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Isaia 41 mstari wake wa 10 nasema ya kwamba tusiogope, kwa maana Bwana yu pamoja nasi, atatuongeza nguvu mahali tumepungukiwa. Na nasema ya kwamba atatushika kwa mkono wake wa kuume. So tunaona Bwana anatushika mkono, lakini nafika mahali tunawachilia. Ningependa tu usimame kwa miguu yako, mwambie Bwana ya kwamba nisaidie kuwa taa, nisaidie kuwa chumvi iliyo na ladha katika jina la Yesu Kristo. Tumeona ya kwamba tutapokuwa mwangaza, giza yote itakatokomea, giza yote itakosa mamlaka. Ambia Bwana ya kwamba siku ya leo nisaidie kuwa mwangaza, nikaweze kuangazia katika taifa hili, nikaweze kuangazia katika jamii yangu, katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, ambie Bwana, kutoka siku ya leo nitatembea na mwangaza katika familia yangu, nitatembea na mwangaza katika taifa hili la Kenya. Sitakubali ufalme wa giza ikaweze kutawala, sitakubali ufalme wa giza ikachukue nafasi. Nitakuwa chumvi itakayokuwa Na ladha katika kanisa la Jehova, katika taifa la Kenya, in the name of Jesus. Tusaidie ufalme wa giza isikuwe na nafasi katika jamii zetu, in the name of Jesus. Baba, tunaomba tusaidie katika taifa hili, in the name of Jesus Christ. Baba, tunaomba tusaidie sana, tuwe taifa ambalo itakuwa na mwangaza, tuwe kanisa ambayo itakuwa na mwangaza na ladha katika jina la Yesu. Waliowasha taa zao wakaweka chini ya meza, wasaidie wakaweka juu ya milima, ikaangazie taifa la Kenya, ikaangazie katika jamii zao, ikaangazie katika biashara zao, ikaangazie katika familia, katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini, amen. Mpendwa, tunakushukuru sana wewe ambaye umekuwa katika nasi ibada hii ya asubuhi. Mwenyezi Mungu akubariki, kwa sababu hata wewe ambao uko online, tunaomba ya kwamba tukisema Mwenyezi Mungu akubariki. Pengine uko mahali pale na ungependa kumpokea Yesu Kristo, ungependa uweze kurejelea maneno haya nyuma yangu katika jina la Yesu. Bwana, naomba unisaidie nikawa taa ya mwangaza. Nisamehe dhambi zangu Mfalme, futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Ee Bwana, nimekukubali kama mwangaza, uniokoe katika jina la Yesu. Nimeokoka hata na kuamini. Mpendwa, kama uko mahali pale umekubali Yesu Kristo, ni vyema ukubali kutafuta kanisa ambalo linaweza kunena neno la Bwana kwa haki na kweli. Mwenyezi Mungu akubariki tutakapopatana mara tena masaa kama hayo, siku kama hiyo, katika jina la Yesu Kristo.